Na uja delete sawa.
Tuendelee.
Kwanza nikawa ninazungumzia kwamba Mungu ana kanisa moja, na hivyo basi tunapoelewa kwamba kanisa la Mungu ni moja, kuna ufufuo mbili. Mara ya kwanza kuna ufufuo ya uzima na kuna ufufuo ya nini? Ya mauti. Ili sasa tuweze kuelewa ufufuo huu wa kwanza, tunaambiwa kwamba ufufuo wa kwanza ni watakatifu peke yake. Ufufuo ya pili ni ya wenye dhambi. Katika ufufuo wa pili hakuna mwenye haki hata mmoja. Na katika ufufuo wa kwanza ndio Yesu anakuja kulichukua nini? Kanisa lake. Ukisoma Ufunuo 20, hebu tusome kitabu cha Ufunuo 20 aya yake ya 6. Ufunuo 20 aya yake ya 6.
Na Ufunuo 20 aya yake ya 6 inasema hivi. Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ndio.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hawa mauti ya pili haina nguvu, mbali watakuwa makuhani wa Mungu na Kristo, nao watawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Unaona kuna ufufuo ya kwanza na naambia kwamba heri mtakatifu ni mwenye haki katika sehemu ya ufufuo ya nini? Ya kwanza.
Kwanza.
Na pia kuna ufufuo ya pili. Ukisoma 14 hapo inasemaje?
14 inasema hivi, na mauti na kuzimu zatupo katika zile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani ile ziwa la moto.
Asante. Unaona kuna ufufuo ya kwanza na kuna ufufuo ya pili. Na katika ufufuo ya kwanza ndio Kristo anakuja kulichukua nini? Kanisa lake.
Kanisa.
Tena Kristo atakapokuja ni jambo ambalo litaonekana, halitafichika. Lakini kuna watu ambao manabii wengi na wachungaji wengi ambao wameenda theory wanafundisha kwamba kuna unyakuzi ambaye Yesu atakapokuja atakuja kuliba kanisa lake kwa kipindi cha miaka 3.
Miaka 1000.
Baada ya miaka 3 kuisha, ndio sasa kuna mateso tena miaka 3. Alafu yote inajumulisha kama miaka ngapi?
7.
Miaka 7. Hayo wakisoma kitabu cha Danieli 7, Danieli 9:24 hadi 25. Lakini ukisoma andiko hilo halihusiani kabisa na unyakuzi. Na pia tunapozungumzia kwamba kuhusiana na jambo hili la unyakuzi, napata kwamba Mungu ana kanisa moja. Wakati Kristo atakapokuja katika ufufuo wa kwanza, tunaambiwa ni ufufuo ya watakatifu, ambayo watakatifu hawa watachukuliwa katika ufufuo wa kwanza. Tena Kristo ataonekana, lakini mpinga Kristo anasema kwamba Kristo hataweza kuonekana. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ama waraka wa pili Yohana 2 aya yake ya 7, kuna haya ambayo ndugu Yohana anazungumzia. Waraka wa pili wa Yohana 1 aya yake ya 7,
Inasema hivi kitabu cha waraka wa Yohana.
wa pili aya yake ya 7.
Nimefika pale. Inasema hivi.
Wacha nisome, inasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili.
Ndio.
Huyo ndiye yule mpingamizi, yule ndiye mdanganyifu na mpinga Kristo. Unapata ni aya ndogo sana katika Biblia inasema kwamba wadanganyifu wengi wametokea duniani, wanakiri ya kwamba Kristo hatakuja katika nini? Mwili.
Mwili.
Yaani wakati Yesu atakapokuja hataonekana. Unaona? Na mtu mwenye anahubiri ya kwamba Yesu atakapokuja kama haonekani, huyo Biblia imesema kwamba ni mpinga Kristo, tena ni mdanganyifu, maana Kristo atakuja akionekana. Ndio unaona ukisoma ila haya ya Matendo ya Mitume 1:9 ikasema kwamba jinsi alivyoenda ndivyo atakavyo nini?
Atakavyorudi.
Atakavyorudi. Na tunaposoma haya hiyo, Yesu alipoenda hakuenda kama watu wamuoni, maana alienda akionekana mpaka malaika wakaja wakamwambia wale wenye walikuwa wanamuona wakamwambia, hebu tusome aya hiyo Matendo ya Mitume 1:9 hadi 11.
Nasoma hiyo Matendo ya Mitume 1 inasema hivi.
1:9 hadi 11 Matendo ya Mitume.
Inasema akisha kusema haya, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka pachoni pao.
Ndio.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe.
Unaona? Yep.
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Yes.
Huyu Yesu aliyochukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyoona akienda zake mbinguni.
Unaona, kumbe Yesu jinsi alivyoenda, tunaambiwa kwamba walikuwa natazama akienda. Na andiko ikamalizia jinsi alivyoenda ndivyo atakavyofanya nini?
Atakavyorudi.
Atakavyorudi. Na alipoenda alienda kama anaonekana. Hakuenda kwa siri. Unaona eh? Lakini fundisho la siri ni fundisho la mpinga Kristo.
Ni udanganyifu kabisa. Inafanya watu wengi wataweza kuzinzia wakati Kristo atakapokuja. Na tunaambia kwamba jinsi alivyoenda, alienda akionekana. Pia nitaongezea ya ingine, alafu pia nikuachie nafasi kile kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 aya yake 23, alafu tasoma polepole mpaka 36, usikie jinsi Yesu atakavyokuja. Atakavyokuja itakuwa ni jambo lililo wazi, si jambo ambalo limefichika. Unaona, siku hiyo ndio imefananishwa kama, unajua kuna watu wanasema Yesu atakuja kuiba kanisa. Kwanza Yesu si mwizi, kwa sababu anaiba kanisa na ni yake.
Hapana.
Kanisa ni ya Yesu, yeye hawezi kuja kuiba kanisa. Ile siku ndio imefananishwa kwamba na siku ya mwizi, hakuna ajuae, maana atakuja ghafla, lakini atakapokuja itaonekana ishara na mwenyewe ataonekana.
Mwizi.
Na watu wa mataifa watamuona, ulimwengu mzima watamuona. Hapo ndipo atakuja kulichukua kanisa. Hiyo kusema hapa kipindi katikati ya kwamba kuna kanisa litafanyika kwa siri ni uongo kabisa. Tena hiyo ni upinga Kristo. Soma andiko inasemaje?
Kitabu cha Mathayo 24 mstari wako
23, anzia 23 inasemaje?
inasema hivi: wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki.
Unaona Yesu anaonya watu kanisa lake. Kwanza Yesu anapozungumza anaonya kanisa. Si ati anaonya watu wasioamini, kanisa lake. Anaambia mtu akiwaambia Kristo yuko huko ama yuko huko msisadiki.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Kwa maana watatokea makristo uongo ambao wanadanganya watu kwamba kuna fundisho la rapture la siri. Yesu amesema watatokea wa uongo, na ni kweli sasa tunaona manabii wengi wanafundisha kwamba kuna rapture la siri.
Ndio.
Kwanza kuna nabii mmoja hapa Kenya amesikika sana, anakuwa na ndevu mrefu.
Mzee wa madefu huyo.
Huyo mzee amedanganya watu ati kanisa litachukuliwa kwa siri, baada ya kuchukuliwa ataenda Jerusalem. Ataenda Jerusalem, ndio sasa hapo mapigo ya alama ya 666 watu waanze kutiwa. Hiyo ni uongo kabisa. Hiyo nabii amedanganya kabisa watu. Kwanza endelea, inasemaje?
Inasema hivyo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Unaona hao ni manabii wa uongo na Wakristo wa uongo watafanya ishara kubwa wapotoshe wateule kabla Kristo hajarudi. Endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Sasa Yesu anaambia kanisa, nimekwisha kuonya mbele. Jua ya kwamba anazungumza na kanisa.
Basi
Yep.
wakiwaambia yuko jangwani, msitoke yumo nyumbani, msisadiki.
Unaona, msitoke tena msisadiki ati wakwambia Yesu yuko jangwani, kwa sababu watu wa siri wanafundisha kwamba Yesu ametokelezea, amekuja kwa siri, yaani ataonekana, atakuja kwa siri.
Wanasemaga.
Mtasikia anawaambia ako jangwani, ako sehemu ya mashariki, ako wapi, lakini Biblia inasema kwamba msisadiki jambo hilo.
Msisadiki.
Maendelea.
Kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana magharibi, hivi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Kumbe wakati Bwana wa Adamu atakapokuja imefananishwa na umeme. Unaona vile stima huwa inapiga. Ikipiga area hii tunastukia kwamba si wote tunasikia kwamba kuna jambo ambalo imefanyika.
Imetendeka.
Lakini kama haijapiga hatutajua. Ndipo sasa Yesu amefananishwa kwamba na siku ile yenye atakuja, anasema kwamba kama vile umeme utokavyo mashariki ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuja, maana dunia itatingisika kabisa. Malizia hapo chini.
Inasema hivi, kwa kuwa popote walipomsoga ndipo watakapokusanyika tai.
Yes.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
Baada ya dhiki za siku zile, ina maana kwamba kanisa litapitia dhiki. Baada ya dhiki za siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni.
jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatingizika.
Tena mbingu za dunia itakuwa inatingisika.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu.
Unaona baada ya dhiki, unaona? Baada ya dhiki sasa ishara ya mwana wa Adamu itaonekana.
Baada ya dhiki. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Unaona, simamia hapo kidogo. Hapo unapata kwamba Kristo atakapokuja tunaambiwa kwamba baada ya dhiki ya siku zile, maana kanisa, dhiki itapata kanisa hapa hapa duniani.
Ndio.
Kwa sababu watu wanasema kwamba dhiki itapata kama kanisa limechukuliwa.
Kanisa itakuwa imeenda
Hiyo ni uongo kabisa. Biblia imeweka wazi. Baada ya dhiki Yesu atakapokuja tunaambiwa kwamba mataifa yote watamuona nani? Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Ina maana kwamba watamuona. Hakuna haya penye nasema hawatamuona katika Biblia yote, kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo.
Ndio.
Biblia imesema kwamba watamuona. Baada ya kumuona Yesu atafanyaje pale chini?
Inasema hivi,
Ndipo atatuma.
ndipo itakapoonekana, mstari wake wa 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pembe nne, toka mwisho huu wa mbinguni mpaka mwisho huo.
Unaona, kumbe baada ya dhiki, baada ya Kristo kuonekana, mwenyewe hatafika hapa duniani kulingana na hiyo haya, atatuma malaika wakusanye nani?
Wateule.
Wateule. Na wateule ndio kanisa la Mungu. Unaona, wamepitia dhiki, baada ya dhiki kuisha, Sasa ndio Kristo anakuja katika ile dhiki, anakuja kuwaokoa.
Ndio.
Ndio unaona ukisoma kile kitabu cha Luka, wacha tusome kile kitabu cha Luka. Luka 24, 21, 21,
Luka.
Luka 21 aya yake ya 26 mpaka 28 inasemaje?
Watu wakifunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatingizika.
Ndio. Ehe. Bingu za bingu zitatingizika.
Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu,
Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu, yaani watakapomwona Yesu akija.
Ndio, akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ehe. Kumbe atakuja na nguvu tena na utukufu. Sasa wao wanaposema atakapokuja kwa siri, ina maana kwamba hana nguvu, unaona?
Na mwingi.
Tena hana utukufu. Na unaona wakati Mungu aliposhuka katika mlima wa Sinai na ile utukufu wa Israeli alipomwambia nataka tumuone Mungu, Mungu alipojaribu kushuka na ile utukufu alisema nini? Walisema kwamba afadhali tusije tukafa, wacha sisi tuweze kurudi, wacha Musa mwenyewe afanye nini, ajiwakilishe.
Ajiwakilishe mwenyewe.
Lakini unapata kwamba Kristo atakapokuja na utukufu, ile utukufu itaangamiza wenye dhambi. Unaona, ndio unaona ile Mathayo ikasema penye msoga ipo ndio kusanyika nini?
Ndipo watakapo tai.
Tai. Maana atakuja na utukufu, na ile utukufu itaangamiza wenye dhambi wote. Unaona, baada ya kuangamiza kuna kipindi kile cha miaka 1000 mili zao zitakuwa kama samadi juu ya nchi.
Juu ya nchi.
Hawatakuwa hai mpaka miaka 1000 ifanyaje?
Itimie.
Iishe. Hiyo ni ufufuo ya ngapi? Ya kwanza, ambaye Yesu anakuja kuchukua nini?
Kwanza.
Kanisa.
Kanisa.
Aendelee pale chini 27 inasema, 28 inasema,
20 anasema basi mambo haya yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vinywa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Ehe. Ehe. Unaona, hapa ni haya Yesu anazungumza na kanisa wasiwasi. Mambo haya mnapoona shida, dunia inapotingizika, njaa, watu wanakufa, wanauana, dhiki katika dunia, tunaambia kwamba mambo haya inapoanza, changamkeni na kuinua vichwa vyenu, kwa maana mkombozi wenu amefanyaje?
Umekaribia.
Amekaribia. Unaona, unapata kwamba Yesu anazungumza na kanisa. Mimi nadhania nitasimamia hapo kidogo, alafu niweze kukaribisha mwalimu mwenzangu aweze kuendelea.
Asante sana. Basi nafasi nyingine ambapo nimeshukuru sana, na mada yetu ilikuwa leo unyakuzi wa siri, na tukaweza kuona Kristo atakaporudi mara ya pili, hakuna watu ambao wataenda kabla hiyo parapanda haijaweza kulia. Na tunasoma hakuna neno katika Biblia ambayo inafundisha rapture ama unyakuzi wa siri katika Biblia, kwa sababu Kristo atakapokuja kuchukua kanisa, mara atakapoonekana, kwa sababu Kristo atakuja kama mfalme wa wafalme, atatoa nguo za ukuhani na achukue nguo za kifalme, akisindikishwa na malaika, jeshi lote la mbinguni, wakirejea kuweza kukuja kuchukua sasa kanisa ama unyakuzi wa kanisa. Kwa hivyo wakati Kristo atakapokuja mara ya pili katika ulimwengu, hebu soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16. Yesu anaporudi katika kuchukua atakuja kama mfalme wa mfalme, Bwana wa mabwana, na atawacha nguo za ukuhani, kwa sababu Kristo aliingia ofisi tatu. Ofisi ya kwanza alipokuwa hapa duniani, aliingia ofisi ya nabii. Alipotoka hapa duniani, akaingia ofisi ya kuhani. Anapotoka sasa kuja kuchukua kanisa, atakuja kama mfalme. Hebu soma hiyo andiko.
Inasema 4:16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti kuu na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio. Aha. Asante sana. Kwa hivyo hapa tunaelezewa ya kwamba kutakuwa na tarumbeta, yaani tarumbeta itasikika, tarumbeta ya malaika mkuu. Kwa hivyo haitakuwa ni siri kama vile watu wanavyosema ya kwamba ati kutakuwa na unyakuzi wa siri, ati watu watakuwa mahali pamoja, watu wengine waamke waanze kukosa watu waseme kwani fulani ameenda wapi, huyu ameenda wapi. Hakuna kitu kama unyakuzi wa siri kwa Biblia. Na hapa tumeweza kuona ya kwamba kutakuwa na tarumbeta, na hii tarumbeta ndio tumesema ya kwamba itakaposikika itagurumisha mpaka ardhi, Kristo atakaporudi mara ya pili, kwa sababu tumesema ya kwamba hata kanyanga dunia hii. Maandiko inasema ya kwamba wateule waliokufa katika Kristo na sisi tulio hai tutabadilishwa na ili tumlaki Kristo hewani. Kwa hivyo Kristo hata kanyanga dunia hii kwa sababu iko na laana. Kwanza watakatifu watamlaki hewani, na ndio kisoma kitabu cha hiyo ni Ufunuo 1:7 inasema kila jicho litamuona, si ati kuna baadhi ambao watasikia kwamba wamenyakuliwa, kwa sababu sasa watu wanaishi kwa uoga kisema kwamba hatukutokea na unyakuzi ambao watachukuliwa na wengine watawachwa. Hebu soma pale nasemaje?
Tazama yuaja na mawingu, Na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Asante sana. Kwa hivyo hapa tumeweza kuona ya kwamba imesema ya kwamba kila jicho litamuona Yesu anaporudi kutoka akikuja kuchukua kanisa. Kwa hivyo haitakuwa kusema ya kwamba ni siri, lakini kuna fundisho ambalo watu wa rapture wanafundisha, na hii fundisho imewachanganya sana, na hii ndio inaleta mafundisho kusema ya kwamba Kristo atakuja kwa siri, kutakuwa na unyakuzi wa siri. Hebu andika hiyo kitabu cha Luka. Hii ndio andiko ambao wameshikilia, lakini hawajachambua vizuri waweze kuelewa inafundisha nini. Pale kitabu cha Luka 17 nafikiria mstari wake wa 30 na tuanzie 30 na ngapi ndio nzuri? Tuanzie 30 na
4.
Mstari 34.
Inasema, nami nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ndio.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Asante sana. Kwa hivyo katika hiyo andiko ambayo tumesoma imeweza kuelezewa kuhusu habari Yesu akifundisha kwa parable akisema ya kwamba watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mmoja ataachwa. Hapa ifundishi ati tutakuwa wawili tukienda kwenye kitanda, ati labda wewe na mke wako ama labda wewe na rafiki yako, mmoja achukuliwe, mmoja aachwe. Kitanda ambayo inaongelewa hapa ni kwenye kaburi. Kuna watu wawili ambao wamelala, kuna alikufa katika Kristo na kwenye alikufa ambao hakuwa ndani ya Kristo. Na hasa hapa ndio inaelezea kwamba kitanda, ndio unasikia kwamba hata Lazaro na hawa wengine walikuwa kwenye kitanda. Biblia inaelezea vizuri sana, kitanda ni mahali ambapo watu watapumzika wakirejea Kristo, kwa sababu mtu akikufa huwa akufi, we mtu amelala. Na kitanda hii ndio tunaelezea kwamba watakuwa mahali pamoja. Kwa hivyo Yesu atakaporudi, kuna mwenye atasikia sauti na kuna mwingine hatasikia, kwa sababu imesema watu wawili. Kwa hivyo kutakuwa mwenye amekufa ndani ya Kristo na mwenye hajakufa ndani ya Kristo. Ndio inaelezewa hapa katika Biblia. Inapoongelea kuhusu wanawake katika Biblia, mwanamke anasimamia kanisa. Kwa hivyo kutakuwa na makanisa mawili. Kuna kanisa ambayo itamlaki Kristo na kuna kanisa ambayo haitaweza kuchukuliwa, haitaweza kuona siku ile ambayo Kristo atakaporudi mara ya pili. Jambo la pili ambayo inaelezea pia pale, inasema ya kwamba watu wawili ni wahubiri wawili watakuwa kwenye shamba. Shamba ni katika kazi, katika hali ya kueneza Injili. Watu wawili watakuwa ndani ya shamba, lakini sio kusema ya kwamba ati ni kusema ya kwamba ati watakuwa wanatembea kwa shamba usikie tu mjamaa kufumba na kufumba haiko. Hapana. Hii ndio watu wa rapture wa siri wanafundisha kwamba kutakuwa na unyakuzi wa siri, na imeleta sana utata katika dunia ya leo, na kuna watu ambao wameshikilia mafundisho haya ambao ni mafundisho ya uongo kabisa, ambao inafundisha kuhusu unyakuzi ama kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na tunapomalizia inasema baada ya kanisa kutanyakuliwa, wale ambao watabaki hawatabaki wakiwa hai. Ndio nasikia mahali inasema mzoga. Mzoga pale, na ndio ujue, hebu soma kitabu cha Ufunuo, wale ambao watabaki hawatakuwa hai, watakuwa wamekufa wote na hakuna kitu yenye itakuwa hai katika ulimwengu wa leo. Kitabu cha Ufunuo 20 tuweze kusomea mstari wake wa 5. Hebu soma usikie. Nasemaje?
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
Hao wafu waliosalia Kwa hivyo wafu waliosalia baada ya kanisa kuchukuliwa hawatakuwa hai
hata ile miaka 1000 itimie.
Mpaka miaka 1000 iweze kutimia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Kristo atakapokuja kuchukua kanisa, tunapomlaki juu ya hewani miaka 1000, na kama hautasikia sauti hii ya ufufuo wa kwanza, ufufuo wa pili unahukumiwa na hukumu inawekwa. Na unasema kweli wewe ni Mungu ni wa haki, na sisi kweli tunastahili kupotea. Kwa hivyo hakuna msingi ambayo inafundisha rapture itakuwa ni siri, itakuwa ni mambo ambayo iko wazi na tutaweza kuingia. Nafikiria ndugu yangu tutaweza kuingia katika hiyo hatua ya pili tutakapopata nafasi. Labda umalizie sasa.
Nikimalizia nikisema ya kwamba saizi kwa sababu ya rapture, kuna nabii mmoja amefundisha watu kwa sababu ya rapture, unapata sahii kuna watu wenye wanalala na manguo. Wanalala na manguo ili ya kwamba wasije ikifika usiku wachukuliwe tu wakienda. Unapata kwamba watu wengi wameacha ume zao, wameacha wake zao, Wakisema sisi tunaongojea rapture la siri.
Ya siri.
Na huyu nabii amedanganya watu akisema kwamba kanisa litakapochukuliwa hati kuna manabii wawili watatumwa wapi? Jerusalem.
Jerusalem.
Ala, baada ya kutumwa Jerusalem watauawa kwa siku ya siku tatu.
Siku tatu.
Baada ya siku tatu watafufuliwa. Unapata kwa ati ni baada ya kanisa kufanyaje? Kuchukuliwa.
Kunyakuliwa.
Yaani kanisa la mataifa ndio inachukuliwa, lakini kanisa ya Israeli hawachukuliwi. Mpaka hiyo kanisa itapitia dhiki kuu mpaka wakati Yesu atakapokuja ndio waokolewe. Unaona? Pia hiyo ni fundisho ambayo limeingia katika mafikira za watu.
Ndio.
Na watu wameingishwa na ni fundisho potofu wala haipo kwenye Biblia.
Kweli.
Tukipata nafasi ya kuja kuzungumzia kitabu cha Ufunuo ambaye ni mashahidi wawili na kitabu cha Danieli 9 aya yake 24 hadi 27.
24.
Maana hiyo mafungu mbili ndio watu wanaingisha rapture.
Rapture.
Wanasema kwamba rapture itafanyika kwa siri. Lakini katika Biblia yote, hata wewe mwenyewe mwenye unasikiliza kwamba soma Biblia yako, neno siri hakuna katika Biblia. Ya kwamba ati Mungu atakuja kuiba kanisa kwa siri, hii hakuna.
Kuna.
Ni mafundisho potofu, tena ni mafundisho ya upinga Kristo. Unaona eh? Haipo kabisa katika Biblia. Na tukirudi awamu ya pili tutazungumzia hayo mafungu mawili, kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, ambapo watu wengi wanazungumzia kwamba ni wao ndio wameweza kutimiza, lakini haipo. Basi Mungu amani wabariki sana, tukutane mabaadaye.
Asante.